Ni kuna needles mingi.
Unaweza weka, inaweza ingia needles 1 2 3 4 5 6 7 8 total. So inaweza weka lines kwa sababu line moja inashonwa na sindano mbili pamoja at the same time.
Oh, ndio maana inaenda hivyo inashikana shikana.
Sasa nne ndio sindano nne ndio zinashona hivi badala ya kushona moja moja tena unarudi hapa. So ukiweka tu hivi
Basi naona umeka blues na yellows bado. Na this all the needles zinaenda ndani zinaingia.
kwa sababu kuna kuangaa, kuna uzi za chini, sababu unaona kama hii juu inashona hivi, ya chini sasa ni
Not easy.
lazima for that quality to be achieved you must
Must have learned to tumia hii kitu. Sasa mimi ningeweza dai kuizoea itatake kama how long kuelewa hii.
kulearn.
Niambiwa labda nianze na hiyo analog.
Shida hapana, hapana, sabile analog hata wao wenyewe hawajui kutumia. Tulianza tu kuwa train na hizi electric because electric is easy, ni kama manual car versus the automatic vehicle, so easier to do automatic than a manual vehicle, sababu ile ingine speed yake iko juu sana.
Oh, this ones. Automatic. Easy than automatic.
So you only train how to do straight lines and to control the speed.
Usiende usipeleke mbio sana.
Sababu ukikanyaga kwa nguvu unakuta material iko huko.
Tena moja.
Na you can't control the straight lines automatically. So for them to achieve very straight lines, unaona kama hizi, they're very straight.
Yeah, they look just straight.
Yeah, na quality ni straightness of that.
So anaifanya fanya hivyo ndio itoke zigzag ama it's
Hapana, yenyewe tu stitches, nini zake, sindano zake hazikai hivi, ziko na sindano moja na kuna zingine zimepitana hivi, so sindano tatu lakini zimepitana pitana hivi, so hiyo ukipita tu hivi inashona tu hivi, so it's overlocking itself.
oh. So you just pass out. Yeah, that part. Oh.
So hiyo ndio inafanyanga huku ndani, na ingine sasa zenye tumepata inafanya overlocking as well as inashona at the same time. So hiyo ndio iko na 5 thread. Ule wa mbele ndiye anafanya na 5 thread, unaangalia kuna uzi tano, so hiyo exactly.
Anashona na overlock hiyo stuff.
So akifanya unapata inashona at the same time hiyo straight line na ina overlock, lakini hii ingine inafanya tu overlocking.
So yake ni kupima tu measurements kutoka hapa hadi hapo.
Ni kujua tu, lakini pia mashini inakuanga imejipima. Unajua kama unataka kuacha allowance ya quarter, sasa kaa hii ni quarter, kuna half, kuna one and all that. So wewe ndio unajua unataka kuacha hiyo nguo specifically inaachwa inaitwaje, allowance ya how big ndio itoshe, ilikatwa ikiwa na allowance ya ngapi.
Ni position tu.
So mtu wa joinery anajua tu ni half, anaekelea tu kwa half, anajua hiyo ni half, anapiga tu.
Anapita.
Yeah. So the other ones ni normal ones, straight ones, you overlock and so what we do for simplicity of work when we are doing production of many, many clothes.
Before sasa uanze kushonea nguo.
Kabla ukate, unajua kukata, sasa ndio fabrics.
Oh, sana fabric now.
For example, kama hii ni fabric ya shirts. Shirts za shule. So this is track suit and all that.
Na ziko na majina ama they just oh,
No, tunazijua tu. Kuna material za track tu. Sasa kuna different types kama hii. This is the lighter one, but this is heavier and warmer.
I just feel
Yeah. This is shirt. When we are cutting ndio waweze kuachieve. This is a joinery. So unaona hizi ni pieces zenye already zimekatwa because they are different parts. Unapata lazima ukate mbele hii side, mbele hii side, ukate mkono ikiwa kando, ukate kola ikiwa kando hivyo.
patterns. Kuna ya collar, collar.
So for that to achieve, sababu huwezi kata, mafundi kawaida wanachukuanga tu nguo anakata normal, anajua kufanya freehand cutting.
Just cut it.
So anakata tu, anajua inafaa ipitie hapa, anakata nguo and all that.
Inatokea.
So size sama anapima tu, anakata, pima, anakata. But now when we are doing many clothes, you can't do that for every cloth, like unapima unakata.
You can do the.
Hiyo inakaa trouser, so hiyo ni part moja ya mbele na hii ya nyuma.
Ya nyuma.
Bora imewekwa on fold. So on fold ni kumaanisha material imejikunja hivi ndio itokee hii na hii.
Mara mbili.
Itokee mara mbili. So that is sasa yes, sasa atajoin hapo na huko na hapa kwa fly.
Alafu sasa atajoin sasa hii.
So that is trouser.
Sasa hii imekatwa na measurements yake.
Hii imekatwa na measurements yake, unapata hii ni a certain size. Hii ni size something 40. So this is size 40. So hii sasa, and now hizi ni fronts zake, sleeve, hizi za sleeve. Hii ni mkono. So ikiekelewa tu on fold hivyo, unajua hiyo ni mkono. Alafu sasa hapa ni different. Hapa
They just put
sasa unaona vile inaenda kama mkono, but iko na allowances zake za kushona, vile inashonwa hapa ndani na side
and they cut the rest.
Yes. So hapa kuna front, back. So hii ni back.
Back.
Sasa back haina zip. Unaona back haina zip, ndio maana ni kubwa. Big completely.
Inakuja this way.
It doesn't have, yote iko moja kutoka hapa mpaka huko. So but front unapata iko na zip ndio iko na side, so lazima ukate hii side kando na hii side kando.
Allowance kadogo.
So zijashikana. So hii unakata hivi na then tena unakata the other side.
Sote inarahisisha kudesign ama
So what we do now after having these patterns, these are full, hii ni nguo full ya size 40. So ukifanya hivyo, na we have machine, hiyo machine iko hapo pia ya kukata.
for cutting sasa the fabric yenyewe.
Yeah, now for cutting, just a hand machine. 40 kama 30 pieces or 40 pieces or 100 pieces. Kama hizi walikuwa wanafanya like 100 pieces of size 36. So tunakuja hizi nini?
100 at once.
Yes. Size 36 peke yake. So kuna, because kaka hii order ni 250 pieces, different sizes, lakini sasa unapata size moja ni like 100 pieces. So what we do, unachukua hii fabric yake, si ni roll nzima. So tunaipanga tu yenye inatoshea longi moja tu hivi.
Straight. Na fold.
So we fold many
Oh, one when you're counting, two.
mpaka zifike 100.
Then you cut it at once.
Yes, so tukiekelea pattern juu, unachora sasa juu yake. So ya juu si imechorwa na bora umezipanga hivi.
Ya juu imechorwa.
So ukikata trouser umekata sasa, unachora zote kwa nini moja.
Inaenda tu straight.
So unachukua tu mashini unapitisha sasa, bas inakata 100 pieces at once.
Unatumia tu pattern yenye umechora ya juu.
So that's how we do for production of large quantities. We really don't do one one time pieces.
That's cool, that's cool, that's cool.
So the same with t-shirts, the same with everything else, tuko na pattern ya kila kitu.
Same style.
So it's easy, even mtu mwenye hajasoma anaweza kata.
Unaweza kata.
As long as kuna vitu zenye mtu ana need kusoma kidogo, just how materials look like also.
Basics anajua.
Sababu unaona hizi ni plain materials, these are easy to cut. But now when you're cutting, you have to look at the grain of the material.
Hizo maline line isitoke more.
Yes, kuna unaona hizi zinaenda hivi, haziendi hivi. So kuna vile ukikata nguo kama hii hapo unapata kula vile grain lazima iflow. Ikiflow the opposite inakaa funny na ina stretch the opposite.
Fine. So like this one, you're supposed to cut it this way, not this way.
Yes, because ina stretch hivi, not hivi. And it's supposed to stretch this way, not this way.
Okay. Not downwards.
Yes. So that way at least hiyo ni simple, na hizi plain zinakwanga simple, na unafaa kujua back na front ndio usikate vibaya, kwa sababu ukikata vibaya itatokea mbele nyuma ukishona.
Front. The first.
So but unapata kama fabrics kama hizi za kitenge, kuna nguo zenye si hufanya za kitenge.
True. The vitenge ones. Hizo ndio tumezoea kuona kwa katakata.
Hizi sasa ni tricky kwa sababu these ones huwezi kata nyingi nyingi sana because some of them, they have different designs, they have different patterns za
Oh. Pattern different different, lazima uangalie.
angalia moja maybe yenye inakaa different. So let me look so that you can understand.
So customer come, you show them designs you have, they come, they give, they show.
No. For us as Daraja, we don't do custom made clothes.
We don't do custom made clothes ati customer anakuja tunampima nguo ni nini, hapana, we don't do that.
How do you work?
What we do, we are hata iko hapo. So for this one, unapata hii iko na border chini. This is a border yenye pattern yake hapa chini haifanani na huku juu. This is a circle. This is a line yenye lazima iappear kwa sababu hii line huwezi weka somewhere sijui iappear.
Okay, line. Down. Juu sana. Taka weird, yeah.
It must appear hapo chini ya nguo.
Chini.
Na hizi maua placements, huwezi pata kingine kimekaa hapa, sijui kingine kimekatwa sijui aje.
Aje nusu, quarter, the way it is,
You must place this maua vile strategically kwa nguo ndio itoe hiyo beauty yake.
the view.
Yes. So unapata cutting them together inakuwa ngumu sana. And then unaona kama flower kama hii huwezi weka upside down. It must either isimame, hata sijui kusimama ndio aje.
Oh, yeah.
And then kujua sasa front na back ya hii.
Hadi kuna front na
Inakuanga zinakuanga nazo.
it's hard to know. Those this one look like the inside.
So huku ndio juu, huku ndio ndani.
Huyo ndo juu. Huko ndo ndani.
So you can't know ukiangalia, lakini hufai kukata nguo ndani nje.
It's hard to locate.
But some of them it's very hard to notice, but ukishona hata unaona majina.
Maybe look at this stuff.
So huku ni ndani.
It's ndani, outside.
Hata ukiangalia tu hata nini zenyewe, hata hizi vitu.
This stuff.
Yeah. But it's very hard to know just to look at it.
This stuff.
So kata hizi huwezi ekelea 100 pieces. Sababu zingine ziko na border, zingine ziko na maua, sijui zingine ziko na nini.
Cut one by one by one. The patterns must have the place.
So this one specifically for Daraja, we are a B2B. B2B meaning we are a business to business. We are a manufacturing company rather.
Manufacturing. So you do tenders and orders or something.
We do, yes, we do tenders. We tunafanya production for different institutions or shops, retail shops zenye ziko town. Kama hizi nguo za kitenge, we are doing for a shop in town. So anatuletea designs zake.
So you do a lot of clothes.
Yes, a lot of clothes. Akileta design moja, we are doing a lot of pieces for that particular design.
2 6 2 6, yeah, 2 6.
So 2006. So tulianza kama rehabilitation center for street mothers in 2006.
Oh,
So in partnership with Rockbridge Ministries, I know you know Rockbridge.
yeah.
So kwanza hiyo time tukafanya rehabilitation. We had a feeding program in the streets. We had a center for them where they can come and just have some food, some clothing and a shelter where they can come to. So we started rehabilitation from there, and we did it for a few more years. But after some time, the women got rehabilitated. We took the kids to school. And after that, kukakuwa challenges kidogo. So, and the women also received skills development.
Okay, from the program.
Yes, from the program. We had partnered with PCEA West Shabab Church, where they had a vocational training center. Walikuwa na train from kushona, salon, vitu kama hizo. So after a while, the program ilikuwa cut short kidogo. So we restarted again in 2018. But the challenge before ilikuwa reintegration of the women back to the society was very hard. So kwa sababu ulikuwa unawafanyia all that, akikuja huku nje akose kuwa sustainable, ana relapse.
They're going back to
Ana relapse. So and there was still a lot they needed to learn in terms of market, in terms of, yeah, huku nje.
time.
So we had to stop the program. The women, the kids continued schooling in Tumaini Bethany Children's Home and Jitegemea Schools pale Piave karibu na Njoro, on your way to Njoro.
That's where Njoro.
So they are still schooling there even today.
Okay.
So, but in 2018 we restarted the phase 4 of the program, because phase 1 was rehabilitation, phase 2 was skills development and education, phase 3 ilikuwa reintegration back to their homes, back to the society and all. But then that didn't work. So we started phase 4 in 2018, mwisho mwisho huko, because now after that was after like 6 or 7 years later.
So the kids had grown up, wamefika form 4, nini nini, wana need kutoka sasa kuko kwenye wanasoma, na wakitoka wakute hawa wamama hawajakuwa stable, unapata wata relapse pia, hata hao wanaweza rudi kwa street nini nini, kwa sababu mtoto wa form 4 si enough kuweza kustart maisha yake hivyo tu without proper guidance. So we were called in again to restart the program. That's when we changed the name. The former name was Nakuru 316 Bridge of Hope. So now we call ourselves Daraja 360. And that is because
So then Nakuru Hope ndo ilichange to Daraja.
Yes, Bridge of Hope, right?
Bridge of Hope.
Yes, and our theme is be a bridge of love, because even for us, for the 6 years I was away, for me, maybe as one of the vision carriers, I have learned a lot. And through the way I have healed, through the love of Christ and all that. So we now started phase 4 with an aim to reach out to these women one more time, to transition them now to sustainability and to reach out.
By themselves. Still back up. Now pia back up.
Yeah. Because one, walikuwa na skills. But mtu akikuja huku nje akose njia ya kutumia skill yake kumgetia do, akishindwa kutranslate ile skill to money, anarudi kufanya odd jobs and casual jobs kama kufulia watu nguo, kulima mafuti, nini nini. So unapata hatumii ile skill na bado unapata ako na watoto, like one of the girls we have here. Yes, achieving sustainability is hard. So and some of them have many kids. Like one of the girls we have here, akona 6 children. 6 children. So kuachieve sustainability kwake na hiyo kufua nguo inakuwa hard. So we decided in 2018 kutransition watoto wao from now the high school level, wakikuja huku nje wapate platform wanaweza move to the next level very easily, whichever decision they take, whether higher education, vocational training, or TVET institutions, or entrepreneurship, we will transition them from one level to another. So in 2018 we started mentorship classes for the teenagers in schools and youth at that time. So we started doing camps, holiday camps. So most of our kids are in boarding schools.
After school, they go to camps.
Yes. We go for holiday camps and teach them life skills and Bible studies kule.
Than staying idle at home.
Yeah, we need to teach them because now we realized watu wana make bad decisions kwa sababu hawajapewa foundation poa na knowledge poa ya kuweza kuwasaidia ku make better decisions. So if we equip these kids with the right knowledge, they will be able to make better decisions. So that's why we hold the camps, to equip our children with a lot of knowledge that is right, that is ndiye akienda akutane na challenges kule nje, they know what to do. So that's why we hold the camp, to equip them with life skills. All right. So after that, we did in 2019, we continued with the camps, and then we realized hata masomo yao bado wako chini. We started doing holiday tuitions. So wakikuja holidays, we carry out holiday tuitions ni nini for the whole holidays, just to improve on the education part of it.
So in doing all this, you had sponsors or just self-sponsored?
We have two donors, but they have worked with us since the beginning we started, because I can call them part of the vision carriers, because they really have a lot of burden for the street families, also for the vulnerable families and youth and children. So they wanted to do this, it's just that they are not on the ground, so they choose to help us. It's just one family and two families actually. Yeah, for now, yes.
That's good.
So for this program that we are seated in right now, unapata in 2018 we still started. Meanwhile, while we were doing the kids program, we still had the women's or youth program. All right.